Ni Channel 10 kilicho bora kabisa. Mimi ni Ezekiel Mambopo. Bado tunaendelea na taarifa yetu ya habari, tungali bado katika habari za hapa nyumbani. Tuanze hapa katika habari inayosema serikali imeahidi kuendelea kuchangia fedha ili kufanikisha mpango wa kuboresha kilimo ukanda wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, yani SAGCOT, ili kuchochea azma ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda na wakati.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Sera Bwana Katibu Kazungu amezungumza hayo katika hafla ya kikazi iliyowaleta pamoja maafisa wa serikali kutoka wizara na idara mbalimbali zinazofanya kazi kwa karibu na SAGCOT baada ya mpango huo kuonyesha mafanikio kwa kuongeza uzalishaji kwa wakulima wadogo wadogo.
Jukumu kubwa la Wizara ya Fedha katika mpango mzima huu wa SAGCOT ni kuhakikisha kwamba mpango huu unaendelea kupata fedha ya kutosha ili uweze kutekeleza majukumu ambayo unakusudia kuyatekeleza katika kipindi hiki cha miaka 15 ijayo.
Mkurugenzi wa mafunzo kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Bwana Yongolo Saidi amesema serikali imekamilisha taratibu wote kuhakikisha mfumo wa SAGCOT unatumika kuendeleza kilimo nchini kote, kwani umekuwa na mafanikio makubwa kwa ukanda wa nyanda za juu kusini, ambapo mkurugenzi mtendaji wa SAGCOT Geoffrey Kirenga amesema lengo la asasi hiyo ni kutumia utaratibu wa kibiashara unaolenga kuwezesha uwekezaji katika kilimo kufikia dola za Kimarekani bilioni 3.5 ifikapo mwaka 2030.
Viwanda bila kilimo hakuna viwanda, kwa sababu products nyingi za viwandani ni kilimo. Chukua kitu chochote, chukua pamba, chukua chai, chukua kitu chochote kile.
Kuimarisha mazingira ya kibiashara, mazingira fanisi ya uzalishaji, na wale ambao wanahusika katika kutengeneza mazingira hayo, wengi wao ni wafanyakazi na ni watumishi katika sekta ya umma. Sasa katika kikao cha leo tumepata fursa ya kuwaelezea yale ambayo sisi tunayachukua kutoka kwa wadau kwenye sekta ya kilimo.
Jumla ya hekta 38,477 zinalimwa chini ya mfumo wa SAGCOT ambapo wakulima hupata dola za Kimarekani 50 milioni kwa mwaka. Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.